Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya tanzia, na kabla hata sijaendelea, nataka niseme kama hii ndio serikali ambayo akina Raila wana support, then kuwaelewa itakuwa vigumu, kwa sababu wao kwa support ilitakiwa kuongeza kitu. Nadhani vitu vipo pale pale na vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hata before waungane na hawa watu bado vinafanyika, na wao wenyewe walituambia wakati wanajiunga kwamba wakiungana watawasaidia kunyoosha baadhi ya vitu ambavyo havikuwa vinaenda vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo tumevipigia kelele since day one ni mauaji ambayo muda mwingine haieleweki. Kuna vifo vingine ambavyo wewe ukikaa chini ukipiga hesabu zako unaona, unajua, au wewe mwenyewe unaona kabisa hapa kuna kitu behind it. And moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea ku trend sasa hivi ni kifo cha huyu jamaa ambaye ni former Nairobi County ICT Executive Newton Munene ambaye has been found dead at his current residence under mysterious circumstances. Munene was among the three key witnesses in Mike Sonko's corruption case, where he testified last week that officials from the previous administration had implicated Sonko in corruption allegations that eventually led to his impeachment. Munene's body has been moved to Lee Funeral Home. And bila shaka najua kuna mtu hapa anauliza Double J, here we are talking about a former Nairobi County ICT expert. Umenielewa? Na huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye previous government. Umenipata? So previous government, mtu anashangaa nikilaumu serikali ya sasa hivi. Iko hivi, hata kwenye previous government kuna wale ambao wanafanya kazi kwenye current government. Umenipata? Na kama kesi ilikuwa inaendelea, na juzi kati hapa mmeona Sonko ameshinda kesi ya takriban milioni 500 kuendelea. Umenipata eh? And mpaka huyu anakutwa amefariki nyumbani kwake huko, kuna maswali mengi tu ambayo yanaulizwa, but again on the other side kuna vifo vya kawaida, we all understand, but again siku hizi wanaweza wakaifanya in a way that sio ya kuua kama kawaida ambavyo sisi tumezoea kuona kwamba mtu amepatikana kwenye forest, mwingine sio amepatikana sio wapi, sio mwingine amepigwa risasi na nini na vitu kama hivyo. Inaweza ikafanyika, lakini kwa njia ya ustaarabu ambao mwisho siku watu hawaulizi maswali mengi, lakini kutokana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na kifo namna ambavyo imekuja, obvious kuna vitu ambavyo watu wana connect dot hapa kwamba kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inaendelea. Kesi yenyewe huyu hapa alikuwa ni witness, unaona eh? Sawa, kuna kifo cha kawaida, kifo kinaweza ikatokea muda wote, si ndio? Sikatai, lakini kwa sababu huyu alikuwa na kesi fulani ambayo alikuwa inaendelea, then yeye alikuwa ndo witness kwenye ile kesi ya Mike Sonko, then lazima tutajiuliza maswali moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie what is known, kitu ambacho kinajulikana or what's happening right now. So number one, Newton Munene was found dead at his home in Karen, kwa amepatikana amefariki nyumbani kwake huko Karen. Then mwili ukapelekwa Lee Funeral kwa ajili ya uchunguzi ambapo mpaka sasa hivi bado hatujapata ripoti yoyote. Aya, sasa he had recently testified in a high profile corruption case involving former Governor Mike Sonko and the Web Tribe Jumbo Pay contract as a defense witness. Yeye alikuwa ni witness. And by the way, yeye anasema kwamba alisema kwamba kwa sababu sasa hivi ashakuwa marehemu, alisema kwamba kuna watu ambao walisukuma kabisa swala la kesi hii kuna namna walikuwa wanasukuma, sio kwa njia nzuri, walisukuma kwa njia mbaya ili Mike Sonko afutwe kazi, and at the end of the day Sonko was impeached. So Sonko ambaye ni former governor, huyu si alikuwa ni witness wake, has publicly alleged that cartels were behind Munene's death, suggesting retaliation for his testimony. Umenipata? Inakuwa kama comeback fulani kwamba hawa si ndio walikuwa witness wa Sonko na mwisho wa siku Sonko akashinda na hela ikaenda. And cartels, kama inafikia hatua Sonko hawezi hata akawataja hawa cartels, then it means ni issue ambayo ni kubwa sana na watu ambao wanakuwa involved ni watu wakubwa sana ambao hata hawezi akawataja jina, and yeye anaamini kabisa cartels wamefanya hivi. Then no official statement so far, hata kwenye vyombo vya habari, hata from law enforcement ambao labda wanaweza kawa wametaja mtu, hakuna kitu kama hiko. Tunasubiri tu, bado uchunguzi unafanyika kwa sababu ma DCI wameshachukua.
Wameshachukua kesi yenyewe na wanajaribu kufuatilia labda ni kitu kipi kitatokea. Kwa hiyo kutoka huko Lee Funeral Home ndo tutajua ni kitu kipi kimefanyika. So tunajaribu kuangalia labda vitu ambavyo huenda vingetokea au ambavyo vilitokea before kifo cha huyu jamaa and labda ilisababisha au ilipelekea kifo chake. Of course hapa kuna kitu ambacho kinaonekana kama targeted killing and because he was a key witness in a controversial corruption case and corruption kwa taifa letu ni kitu kubwa sana ambayo inaendelea. Kwa hiyo naye isipopigwa au isiposhughulikiwa inakuwa ndio hivyo, but pia sometimes na mara nyingi sana tumeona watu wakijitokeza kwenye vitu kama hivi hapa, inakuwa ni upo kwenye shida and huwezi ukajua sasa ni akina nani watakufanya nini, watakufuata. Though pia kunaweza kukatokea na natural causes. Lazima pia tuangalie sudden medical event. It's also possible that he died from a medical emergency. Labda kuna siku hizi kuna vitu vingi sana, kuna heart attack, kuna stroke and some acute illness. You never know. Yeah, labda watu tu hawakujua, but vitu kama hivyo huwaga vinatokea. Yeah, kunaweza kutokea pia ajali or accident. Kunaweza kukaa cover up or misdirection. In complex cases sometimes deaths are staged or misreported to obscure the true cause. If the investigation is obstructed or evidence hidden, the official narrative might shift over time. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinaweza vikatokea. So nishakupa kitu ambacho kimefanyika, reports ambazo ninazo hapa sasa hivi. Yeah, nishakutajia mpaka possible causes. Nimekwambia foul play or assassination inaweza ikatokea, natural cause inaweza ikatokea, accident inaweza ikatokea, cover up and vitu ambavyo watu wanataka kuambiwa, yani hii hapa sasa for clarity tu, official police or DCI statements watuambie what happened. Then kutoka kwa autopsy or forensic result watuambie, witness statements, labda CCTV, phone, digital data, watuambie kila kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Yeah, whether there is transparency in the investigation, we need to know that. Lakini pia kuna risk and challenges ambapo hapo utapata possibility of political interference. Unajua kuna vitu kama hivyo pia, mtu ana protect vitu vya kwake. Then kuna threats to witness protection, labda pia hiyo ipo. And by the way, hii hapa threat to witness protection lazima tuizungumzie, kwa sababu mara nyingi sana imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuona witness hawakui protected, and sometimes hii hapa inaleta uoga sana. Then media sensationalism, yeah, sensationalism, sorry, yeah, Then versus responsible reporting. So tunasubiri hiyo kutoka kwa pia waandishi wa habari ambao labda watakuwa wanafuatilia story hii hapa, nikiwa mmoja wao. Yeah, si ndio? Yeah, so okay, not confirmed, bado siwezi nikasema kwamba aliuawa, but again tunajaribu kuconnect dots kwamba amepatikana amefariki, what might have happened, lazima pia tujue hiyo. So tunasubiri tu kuona itakuwaje. But again, when it comes to poor witness protection ambayo mimi nimezungumzia, we need to talk about this. Sometimes ukiona vitu kama vya ufisadi vinafuatiliwa, witness amefariki, sometimes ina discourage whistleblowers and witnesses from coming forward. Vitu kama hivi vinatokea, mtu kashinda kesi juzi, yeye alikuwa witness or witness yupo, kesi inaendelea, witness amefariki. Sometimes inafanya kuna disadvantages nyingi sana za poor witness protection in Kenya, na mojawapo ni ina discourage whistleblowers and witnesses from coming forward. Mmenipata eh? Hapo ndo unakutaga watu ambao wana critical information wanaogopa, kuna threats, kuna retaliation, kuna hata vifo, kifo inaweza ikatokea. Wanipata mtazamaji wangu? Yeah, so this leads to fewer witnesses willing to testify in corruption, criminal and political cases. Yeah, so hii hapa huwaga inafungua milango ya watu kufanya tu wanavyotaka, especially wale cartels or wale ambao labda wana nafasi zao kwa nchi or hata kwa serikali, huwezi ukawafuatilia. And hii hapa ina encourage vitu vibaya kuendelea kufanyika, kwa sababu sasa witness mwenyewe anaweza akaumizwa. So badala ya kuenda kutoa ushuhuda, unaona ah, jamani, maisha yangu mimi muhimu, inabidi nikae kando na maisha yaendelee. So Sometimes result, mwisho wa siku unakutaga many crimes and abuses go unreported and unpunished. Inaenda tu hivyo, mtu amefanya kitu, imepita tu hivyo, hakuna kitu ambacho kimefanyika. So before niendelee, mtazamaji wangu, nikukumbushe tu wewe mkaaji, wewe ambaye unapanga kusafiri Washington DC Marekani, kwamba Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira ya nyumbani and taarifa zaidi au mengi zaidi unaipata kwenye matangazo hii hapo. Kwa hiyo uiangalie alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, kwa hiyo ukifika Washington DC Marekani, wewe waambie tu WJ bwana amenipea direction, amenituma hapa and lazima ni feel ni kama niko nyumbani. Yeah, lazima ufeel ni kama uko nyumbani, sio kule vyakula tamu vya nyumbani, vinywaji, nini, muziki, kila kitu. And mimi naamini kila kitu itakuwa vizuri sana. But unajua tulifanya project last month na sikuwapa update, eh? So nilimaliza kila kitu, nilishafanya compilation ambayo nilikuwa najaribu kucompile and naamini itakuwa vizuri kama nitawaonyesha what we did in Koyonzo Special School. Kwa hiyo results ndo hii hapa, angalia, alafu ndo tuendelee.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? We are fine, thank you, teacher. How are you? I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs. Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Amen.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai, yako iko na chai? Haya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati tukule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Ndio. Mtapata marks mzuri? Ndio. Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Umesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Alright, kwa hiyo tunasubiri project ya mwezi huu. Hiyo ilikuwa ni project ya mwezi jana, and a very big shout out kwa kila mtu ambaye tulishirikiana kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata usaidizi. Now, tunaendelea hapa. Unajua poor witness protection in Kenya, mtu anaweza akaiona kama ni kitu kidogo, but ni kitu kikubwa sana. And number one, tulizungumzia discourages whistleblowers and witnesses from coming forward. Then number two hapa, and it undermines the justice system. Ina undermine the justice kwa njia hizi tatu. Unajua, without reliable witnesses, sometimes hawa prosecutors wana struggle kabisa kupata hii kesi, kuipata njia yake, kuitengeneza, kuibuild iwe strong na nini na vitu kama, inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa vigumu sana wakati hakuna witness. Haya, many cases collapse, zinakatika kabisa hizi kesi. Unakuta kesi ipo, hatuwezi tukaifuatilia kwa sababu sasa okay, kama una witness, hiyo ni kesi imeisha. Hakuna evidence. Witness ndo anasaidia kwenye evidence. Sasa kama hakuna witness, what do you expect? At the end of the day, perpetrators enjoy impunity na ina weaken kabisa the rule of law. So at the end of the day inakuwa ndo hivyo. Number three, huwa ina encourage pia corruption. Huwa inafanya ufisadi unakuwa juu, unaongezeka ufisadi, umenipata? Kwa sababu kama witness hawezi akalindwa, then wafisadi ama majambazi si sasa wataoperate vizuri sana, like not vizuri sana, lakini kwa njia yao ambao wao wanataka. Yeah. Yani wana feel kabisa they are empowered to intimidate or eliminate threats without consequence. Yani hakuna hata kitu ambacho kinaweza ikatokea. Sasa hii corruption and abuse inakuwa ndo hivyo, inaendelea kuwa polished, inakuwa polished vizuri sana, na mwisho siku sasa nchi itasongaje kama ndo vitu ambavyo vinafanyika? But at the end of the day pia serikali nimekuambia inatakiwa kushughulika. Akina baba, akina Ruto, akina nani wote ambao wanaendelea na serikali hii hapa ya Kenya Kwanza, hivi ni vitu ambavyo vinafanyaga public wanakosa ile trust kwa serikali na hizi institutions. Yeah, kwa sababu sasa kama witness anauliwa, jamani, what do you expect? Hapa mtu anapoteza imani hata kwa maafisa wa polisi, judiciary, government officials ama hata government kwa ujumla. Kama justice haijakuwa served, kama mtu hajapata haki, then sasa unaanzaje kuiamini serikali yenyewe? Unaanzaje kuamini polisi? Unaanzaje kuamini judiciary? Inakuwa ni vigumu sana. Yeah, so kitu kingine pia, public confidence declines. Yani, unaona kuna namna fulani unaweza ukawa una confidence kwamba jamani hii itafanyika. Yani kuna vitu vingine vikishafanyika vimefanyika hivyo tu, haunaga namna nyingine. Hakuna ile confidence ya kwamba hii itaenda vizuri, hii itafanyika vizuri, kesi ilikuwa hapa, witness hakuna. Yani kama umeshaua witness, now what do you expect? Yeah, so mambo kama hayo. But again, kwenye mitandao ya kijamii yanaweza yakaanzisha mashambulizi And serikali sometimes ina feel vibaya wakati wanaona watu wanapost vitu vingine vya kuwashambulia na mambo kama hayo, kwa sababu watu wanakosaga kitu cha kufanya au kitu cha kusema. Utafanya nini sasa? Kama umeshagundua hawa watu kuna michezo yao waga wanacheza hapa, what again are you going to do? Hakuna, ni kuangalia tu na labda hata kutupatupa maneno tu kwenye mitandao ya kijamii, unaandika andika nini na vitu kama hivyo. So ndo tuvi avoid hivyo vitu. Sometimes tujaribu kabisa kufuatilia mambo na mambo yenyewe yaende vizuri. Lakini pia ina threaten national security and stability. No weak witness protection involves criminal networks, terrorist groups and corrupt cartels. Kuna watu ambao wapo tu wanafanyaga vitu vya ajabu ajabu, lakini they know hata nikiua, hata nikiiba, hata nikifanya nini, hakuna kitu ambacho kitatokea. So hapo kidogo pia ukiangalia inaletaga shida sana, yani shida kubwa sana, na inakuwa ndo vitu vya kawaida. Then vikundi kama hivi ambavyo mara nyingi vinafanya vitu ambavyo havitakikani au havifai, huwa wanaanza wana operate tu, hawana fear, like inakuwa ni twende tu, hata hawakui exposed, hawawezi wakawa prosecuted, yani wana operate with less fear. Ndo kitu ambacho naweza nikafanya. Lakini pia kwa nchi nzima ina create security risk. Umenipata eh? Yeah, ina create security risk kwa sababu kama mtu anaweza kafanya kitu na hakuna kitu ambacho kinafanyika, si hata wengine wanaweza kusema Kenya nchi nzuri, mbona kama hata wanafanyaga hivi na hivi na hivi na hakuna kitu ambacho kinatokea, na inakuwa ndo hivyo, inakuwa ndo hivyo, na yani mambo kama hayo. But again kuna negative impact on a democratic process. If witnesses are scared away, political corruption remains unchecked. Elections and government are compromised by unchecked illegal activities. Democracy weakens as citizens lose their voice in holding leadership accountable or leaders accountable, you understand? Then pia kuna psychological and social harm. Witnesses and their families face constant fear, stress and trauma. Many live under threat with little or no state support. Then these cause long-term social damage and suffering. Then pia hapa kuna international reputation and investment. Yeah. Ikishakuwa nchi ambayo sasa witness hawakui protected, inakuwa ndo hivyo. Lakini pia ishaonekana weak justice systems. Sasa hapo si inabidi hata watu wanaogopa hata kukuja, watakuja kufanya nini? Umenipata? Kuna foreign investors and aid agencies wanaweza wakasema, hiyo nchi hapana, hiyo hatuwezi tukaenda huko tukafanya kitu ambacho kinatakikana. Hiyo inakuwa ni vigumu. Mtazamaji wangu, kuna vitu vingi sana yani jamani, hata siwezi nikamaliza hapa. Ina create hiyo culture ya fear and silence. Witness kama wana disappear, ndugu yangu, next time ukiona kitu kibaya hata huwezi kuongea, upo upo tu. Watu wako tu hapo, they are not willing to speak kwa sababu wanajua kitu ambacho kinaweza kaa kinawangojea. Yeah, so ikishakuwa hivyo inakuwa ni culture imewekwa ya kunyamaza, then criminals wanakuwa protected. At the end of the day sasa ni criminals wanakuwa protected. Ikishakuwa hivyo mtazamaji wangu, so it's up to akina Raila Odinga na Ruto, serikali ni yao, wao ndo wanaiendesha. Kujaribu kuangalia ni kitu kipi wanaweza wakafanya ili vitu kama hivi kama kweli vinatokea visitokee tena. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini make sure pia you like the video, share kwa wale ambao waga wana share pia ni another way ya kunisupport mimi hapa, and everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.